Karibu tena katika Hekalu la Maarifa. Leo hatuzungumzii kilimo wala hatuzungumzii urembo wa nje pekee. Leo tunazungumza na roho ya dunia. Ndugu yangu, tangu enzi za mababu zetu hapa Afrika, kuanzia milima ya Kilimanjaro hadi mwambao wa pwani, mimea haikuwa chakula tu au dawa ya tumbo. Mimea ilikuwa ni antena. Ndiyo, antena za kuvuta nishati kutoka ulimwengu wa roho kuleta katika ulimwengu wa mwili. Je, umewahi kujiuliza kwa nini nyumba fulani ukiingia unahisi amani na pesa inakaa, na nyingine ina giza na mikosi haiishi? Siri imejificha kwenye kile kilichopandwa mlangoni na uani. Leo nitakufunulia siri ya maua na mimea 10 ambayo ukiweka nyumbani kwako kwa nia sahihi, unafungua milango ya bahati, unakaribisha utajiri na kufukuza husuda. Kaa nami hadi mwisho, maana mmea wa 10 ndio uliotumiwa na wafalme wa Kiafrika kulinda hazina zao. 1. Mshubiri, aloe vera, mlinzi wa lango. Tunaanza na mlinzi mkuu, mshubiri. Katika tamaduni nyingi za Tanzania na Afrika kwa ujumla, mshubiri sio tu dawa ya ngozi au tumbo. Kiroho, mshubiri ni filta au chujio la nishati. Asili ya mmea huu ina miiba midogo pembeni na maji mazito ndani. Kiroho, hii inamaanisha nini? Ina uwezo wa kunasa nishati mbaya, negative energy, iliyoelekezwa kwako, iwe ni kijicho, husuda za majirani au maneno mabaya, na kuigeuza kuwa nishati safi. Jinsi ya kutumia kwa utajiri. Usipande mshubiri nyuma ya nyumba. Mshubiri wa bahati hupandwa mbele ya nyumba au kuwekwa kwenye chungu karibu na mlango mkuu. Ukiona mshubiri wako unanyauka ghafla bila sababu ya ukame, jua umepigana vita ya kiroho na umekukinga dhidi ya balaa kubwa. Badilisha udongo, panda mwingine. Nyumba yenye mshubiri mlangoni ni ngumu kuingiwa na umaskini unaotokana na chuma ulete. 2. Rehani, sweet basil, sumaku ya pesa. Namba 2 ni mmea unaopendwa sana pwani ya Afrika Mashariki, rehani. Wengi wanautumia kwenye chai au kupikia, lakini wazee wa zamani walijua siri yake kubwa. Rehani ni sumaku ya pesa. Rehani inabeba nishati ya uvutio na biashara. Harufu yake kali na nzuri inaunganishwa na kufunguka kwa riziki. Katika ulimwengu wa roho, harufu ya rehani inafukuza roho za ufukara na kukata tamaa. Jinsi ya kutumia. Kama una biashara, panda rehani mlangoni pako. Lakini siri kubwa zaidi ni hii. Chukua majani machache ya rehani, yaweke kwenye pochi yako au sehemu unayotunzia pesa. Kila unapoishika, nuia kwamba kama harufu hii ilivyo na nguvu, ndivyo pesa itakavyovutika kwangu. Pia, kuoga maji yaliyolowekwa rehani huondoa nuksi za kukataliwa kwenye maombi ya kazi au mikopo. Tatu ni mchaichai, usafigiaji njia. Tatu ni mchaichai. Huu ni zaidi ya kiungo cha chai. Katika imani za Kiafrika, mchaichai unahusianishwa na sayari ya Zebaki, Mercury, sayari ya mawasiliano na upepo. Kazi yake kubwa kiroho ni clearing the path, kufungua njia. Wakati mwingine utajiri upo, lakini umefunikwa na utando wa kiroho, kama vile buibui anavyotanda. Mchaichai una nishati ya kukata huo utando. Jinsi ya kutumia. Panda mchaichai pembezoni mwa nyumba au bustanini. Mizizi yake inapotambaa inatengeneza wavu wa kiroho wa ulinzi. Kwa wale mnaohisi mambo yamekwama, stagnation, chemsha majani ya mchaichai, chuja na tumia maji hayo kusafishia nyumba, kudeki, huku ukinuia kuondoa vizuizi vyote. Harufu ya mchaichai inapoenea nyumbani inakaribisha nishati mpya ya mwanzo mpya. Nne, tunaye singo au ua la Japani, hibiscus, hasa lile jekundu. Rangi nyekundu katika Afrika ni alama ya damu, uhai na nguvu. Hili ni ua la passion. Huwezi kupata utajiri kama huna shauku na kile unachokifanya. Ua la singo linaongeza vibration ya nyumba. Linapochanua, linatoa ujumbe kwa ulimwengu kuwa hapa kuna uhai, hapa kuna moto wa maendeleo.
Jinsi ya kutumia. Katika matambiko ya kale, ua hili lilitumika kuomba mvua na rutuba. Kwako wewe wa kisasa, panda ua hili upande wa mashariki mwa nyumba yako, kule jua linakotokea. Linasaidia kuongeza nguvu ya ubunifu. Kama wewe ni msanii, mfanyabiashara au unahitaji akili ya haraka ya kutafuta pesa, nishati hii ya singo inakupa msukumo huo. Tano ni mmea maarufu sana Tanzania, unaitwa ulimi wa mkwe au mkonge pori. Angalia umbo lake, linachoma kama mkuki au upanga. Katika ulimwengu wa roho, vita vingi vya kukupotezea pesa vinakuja kupitia maneno na fitina. Mmea huu kazi yake ni kukata maneno. Unazuia nishati ya watu wanaokuja kwako wakiwa wanakuchekea usoni, lakini moyoni wamebeba chuki. Jinsi ya kutumia. Huu ni mmea pekee ninaokushauri uwe nao hata ndani ya chumba cha kulala au sebule. Mbali na kusafisha hewa kisayansi, kutoa oksijeni usiku, kiroho unalinda ndoto zako. Watu wengi huibiwa nyota zao wakiwa wamelala, ndoto mbaya. Ulimi wa mkwe unafanya kazi kama mlinzi wa usingizi wako ili uamke na nguvu ya kutafuta riziki. Sita, mhina. Hasa kule pwani, mti huu unaheshimika sana. Hina inatumika kwenye harusi na sherehe. Kiroho, mti wa mhina unavuta nishati ya sherehe. Kanuni ya pesa inasema pesa hufuata furaha. Penye huzuni, pesa hukimbia. Mti wa mhina unaleta nishati ya kicheko, kuonekana na kupendwa na watu. Jinsi ya kutumia. Panda mti huu uani. Inasemekana kuwa mti wa mhina unahifadhi malaika au roho nzuri zinazopenda usafi na manukato. Maua yake yanapotoa harufu jioni, inakaribisha baraka za utulivu wa ndoa na mahusiano. Kumbuka, utajiri bila amani ya moyo na mahusiano mazuri ni umaskini uliojificha. Saba ni alizeti, jicho la jua. Saba ni alizeti, mmea unaofuata jua. Hii ni alama ya focus na mwangaza. Katika kutafuta utajiri, unahitaji kuonekana, unahitaji nyota yako ing'ae. Alizeti inabeba nishati ya dhahabu, inawakilisha mamlaka, cheo na kuheshimika. Jinsi ya kutumia. Kama unataka kupanda cheo kazini au unataka biashara yako ijulikane mbali, panda alizeti mpakani mwa nyumba yako au bustani ya mbele. Nishati yake inawasha taa ya kiroho nyumbani kwako ili fursa zikupite zikuone. Mbegu zake pia ukiziweka mfukoni kidogo, idadi witiri kama 3, 5, 7, zinasaidia kuongeza kujiamini unapokwenda kudai haki yako. Nane, mnanaa, mint, upozaji na pesa baridi. Namba 8 ni mnanaa, mint. Pesa ina aina mbili. Kuna pesa ya moto, inakuja na kuondoka haraka kwa matatizo, na pesa baridi inakuja na kutulia. Mnanaa kazi yake ni kupoza. Unapoza biashara ngumu, unapoza madeni na unaleta utulivu wa kifedha. Rangi yake ya kijani kibichi inawasiliana moja kwa moja na heart chakra na nishati ya ukuaji. Jinsi ya kutumia. Huu mmea ustawi wake ni alama tosha. Ukiona mnanaa nyumbani kwako unastawi sana na kusambaa, jua hali ya uchumi wako inakwenda kutengemaa. Weka majani ya mnanaa kwenye pochi yako ili pesa inayoingia itulie, isiwashwe na kutoka haraka. Tisa, huu unajulikana duniani kote kama money tree. Kwa Kiswahili wengi wanauita maa au aina ya mpupu, si ule unaowasha bali ule wa mapambo, Crassula ovata. Majani yake yanafanana na sarafu za zamani. Huu mmea unahifadhi maji kwenye majani na shina lake. Kiroho, hii inamaanisha kuweka akiba. Ni mmea wa utajiri wa kudumu. Jinsi ya kutumia. Huu ni mmea wa zawadi. Ukimpa mtu kama zawadi, unamuongezea baraka na wewe unabarikiwa. Uweke sehemu ya kusini mashariki ya nyumba yako, eneo la utajiri kulingana na Feng Shui na hata elimu ya kale ya nyota. Usiuruhusu ukauke. Kadiri unavyonenepa, ndivyo uwezo wako wa kuhifadhi mali unavyoongezeka. 10. Mti wa mbuyu, baobab, mti wa mizimu na heshima. Na hatimaye namba 10, mfalme wa miti ya Afrika, mbuyu. Najua utashangaa, mbuyu unatosha nyumbani? Leo hii kuna teknolojia ya kupanda mbuyu kwenye chungu, bonsai, au ukiwa bado mdogo.
Mbuyu ndio mti unaoishi miaka mingi zaidi. Ni mti wa hekima, ni mti wa mizimu. Katika Afrika, mbuyu ni hekalu. Kupanda mbuyu hata ukiwa mdogo nyumbani kwako ni kusema unataka utajiri wa vizazi, generational wealth. Jinsi ya kutumia. Huu si mti wa mchezo. Unapoupanda, unanuia kuwa mhimili wa ukoo wako, unavuta heshima kubwa. Mbuyu hauhitaji maji mengi, unajitegemea. Hiyo ndiyo roho ya utajiri tunautaka, utajiri usioyumba hata kukiwa na ukame wa uchumi duniani.
Hitimisho, nia yako ndiyo ufunguo. Ndugu yangu, nimekupa orodha ya mimea 10 yenye nguvu kubwa. Lakini nikuambie siri moja ya mwisho ambayo wengi hawaijui. Mmea ni mwili, nia yako ndiyo roho. Unaweza kupanda msitu wa rehani, lakini kama una roho mbaya, una wivu na hufanyi kazi kwa bidii, mimea hiyo itabaki kuwa majani tu. Unapopanda maua haya, semezana nayo, yatie maji huku ukinena baraka. Ardhi inasikia, mimea inahisi. Tengeneza bustani yako ya Edeni hapo hapo nyumbani kwako na utaona jinsi milango ya baraka inavyofunguka. Kama umejifunza kitu, na kuomba like video hii na subscribe ili tuiendelee safari hii ya kiroho pamoja. Niambie kwenye comment, wewe nyumbani kwako umepanda ua gani kati ya haya? Mimi ni mtumishi wa Mungu. Tukutane katika video ijayo. Amani na utajiri viwe nanyi.